Gani mpenzi mtazamaji wa Mo TV, karibu kwenye channel hii pendwa, ambapo nakuletea mahojiano moja kwa moja hapa kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lina mengi yamesemekana kuanzia sasa Simba, Yanga na vilabu mbalimbali vimeshaanza kufanya sajili kabambe kuelekea kuimarisha vikosi vyao. Yes, siku ya leo kuna taarifa ambayo nimeipata nikiwa kama mzee wa Cuba. Yes, Yanga Africa wameweza kufanikiwa kusajili mchezaji hatari, mshambuliaji hatari huyu wa raia wa Ivory Coast mwenye miaka 23 anaitwa Celestine Akua ambaye alikuwa akipiga pale ASEC Mimosas kwa mkopo akitokea timu ya Zomoni FC. Sasa mchezaji huyu anajiunga na Yanga Africa kwa dola 150,000 na mshahara wa milioni 18 kwa mwezi mmoja. Ni contract ya miaka 2 ambayo Yanga Africa wameweza kufanikiwa kupata sajili ya mshambuliaji huyu hatari. Kunako wekundu wa Msimbazi ni kwamba kiungo mshambuliaji mwenye takwimu bora kabisa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2025, nazungumzia Jean Charles Ahoua mwenye asisti zaidi ya 9 pamoja na magoli 16 ya kufunga akiwa amekuwa involved magoli 25 msimu huu na yeye ndio top scorer wa msimu huu na maybe inawezekana akawa ndio kiungo bora MVP wa msimu huu wa mwaka 2025. Klabu ya Simba imepokea ofa kadha wa kadha, ofa moja kutoka Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya ambayo imeonyesha nia ya kumhitaji huduma ya kiungo huyo, lakini Kaizer Chiefs nao pia wameweka dola 200,000, lakini pia tunazungumzia timu kutoka Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan nao pia wameonyesha hitaji la kumhitaji Jean Charles Ahoua. Kwa mipango alionayo Fadlu Davids pamoja na uongozi wa klabu ya Simba umesema hapana, ofa hizo zikae kando kwa sababu mchezaji huyu bado wana malengo nao. Jean Charles Ahoua na klabu ya Simba bado ni damu damu kuelekea msimu unaokuja. Ndani ya kikosi cha Simba maboresho mbalimbali yakiendelea kufanywa hivi sasa na mwalimu kocha Fadlu chini ya benchi lake la ufundi zima, huku baadhi ya idara mbalimbali zikitafutiwa mbadala kwa kuwapa mkono baadhi ya wachezaji kama Che Malone Fondoh ambaye amepewa mkono rasmi na klabu ya Simba, lakini Fabrice Luamba Ngoma Fabrice sasa hivi yuko nchini Ufaransa pale Paris, amejiunga na familia yake kwa mapumziko huku akitafakari kuelekea nchini Morocco mara baada ya kuachana rasmi na klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka huu. Fabrice Luamba Ngoma hatakuwa sehemu ya kosa Simba kuelekea msimu ujao mwaka 25-26, huku Augustine Okejepha huyu mchezaji kiungo mkabaji naye pia amepewa mkono wa kwaheri. Debora Fernandes Mavambo naye pia amepewa mkono wa kwaheri, lakini Musa Pimpin Kamara golikipa ambaye ndio most clean sheet wa NBC Premier League mwaka 2025 naye pia amepewa mkono wa kwaheri. Simba wako sokoni wakitafuta golikipa mbadala wa kuweza kuchukua nafasi ya golikipa Musa Pimpin Kamara pamoja na Aishi Manula ambaye yeye ameelekea amejiunga na klabu ya Azam FC. Aishi Salumu Manula atakuwa ni mwana lambalamba tangu kuanzia hivi sasa mara baada ya Simba kuachana naye rasmi. Golikipa Fofana kutoka pale nchini Sudani aliyekuwa akipiga na klabu ya Al Hilal Omdurman, inasemekana yuko Tanzania na yeye na uongozi wake kwa ajili ya kukamilisha dili la kujiunga na klabu ya Simba. Pengine tegemee msimu ujao golikipa Fofana, moja magolikipa bora sana barani Afrika na ukanda huu wa CECAFA, tumuone akivaa jezi nyekundu na nyeupe akiwa na viunga akiwatumikia wana Msimbazi wa pale Kariakoo. Yes, lakini usajili mwingine ni kuhusiana na Valentino Ouma ambaye amepewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba, na Simba napo wako pia sokoni kutafuta saini ya mchezaji kama huyu. Lakini ishu nyingine ni kuhusiana na mchezaji Leonel Ateba, inawezekana akapewa mkono wa kwaheri kwa listi ambayo mimi naijua, na Simba wako sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine hatari ambaye atakuja kuungana na Steven Desse Mukwala ambaye atabakia ndani ya klabu ya Simba. Mchezaji kama Omari Omari ambaye alitokea kule Mashujaa, Simba Sports Club inampa mkono kwa yeye, lakini Edwin Charles Barua anapelekwa Namungo kwa ajili ya kuweza kupelekwa kama mkopo na msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Bodi ya kurugenzi klabu ya Simba chini ya washauri wa bodi wamekaa juzi wakitathmini mambo kadha wa kadha.
Moja ilikuwa ni maboresho ya kikosi cha Simba, na inasemekana zaidi ya listi ya wachezaji 14 wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri hivi sasa ili kuifanya kikosi cha Simba kuwa hatari zaidi, huku tetesi zikisema kiungo mshambuliaji Tanzanite Finest, Tanzania Finest, Zanzibar Finest, huyu Faisal Feitoto Faila Sufi kwa sasa na mikataba miwili. Kuna mkataba amepewa na mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Ali Murtaza Ali Mangungu, lakini kuna mkataba pia amepewa tajiri Mohamed Gulami Abasi Dewji Mo. Je, Faisal Salum atasaini mkataba upi? Wa mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu mwenye asilimia hisa 51 au mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo na mwekezaji wa klabu ya Simba mwenye hisa asilimia 49? Mimi hayo hatujui. Endelea kusalia kwenye chaneli hii pendwa ya Dr. Mohamed Hamisi hapo Dr. Mo au Mo TV hapo YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata mahojiano mbalimbali ambayo yanaendelea katika kikosi hiki. Kumbuka ligi kuu ya msimu ujao itakuwa ni moto kweli kweli. Wana Singida walimaji wa alizeti hao kutoka kanda ya katikati, nazungumzia Singida Black Stars, wamekamilisha usajili wa kocha bora kabisa Angel Miguel Gamondi, na tayari ametua katika ardhi ya Singida kuelekea msimu unaokuja kwa ajili ya pre-season. Kocha Angel Miguel Gamondi ametua Singida kwa sasa na yupo na wana Singida kwa mkataba wa miaka 2 na mshahara wa milioni 25 kwa mwezi mmoja. Singida wanafanya sajili kama hizi za kuimarisha kikosi chake ili wanapoelekea kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao waweze kuwa imara zaidi. Huku kwa wanalambalamba ambao ni Azam FC, kocha mwenye uzoefu mkubwa na CV kubwa sana Florent Ibenge tayari amekula kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Azam FC, klabu ambayo imemtambulisha Lameck Lawi, center back la maana kutokea pale Coastal Union ya Tanga, kuwa mojawapo wachezaji ambao wanakwenda kuongeza ulinzi kwenye eneo la ulinzi, uimara kwenye eneo la ulinzi. Hao ni Azam ya Yusufu Bakhresa wewe. Yes, majina yangu ni Dr. Mohamed Hamisi, ni nikiripoti kutoka hapa mitaa ya Sinza, na hii ni Mo TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.